Hii ni siri ambayo imekuwa ikinipa nguvu kila siku, na wengi kwa kutokuijua wameishia kuharibu maisha yao wakidhani wanayatengeneza, lakini kumbe wanayaharibu. Sijui wewe binafsi unachukuliaje jambo hili, lakini kwangu limekuwa ni siri ya furaha na mafanikio katika maisha. Wengi kwa kutokujua siri hii wameishia kuyaharibu maisha yao kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya kujaribu kutafuta furaha na amani ya moyo ambayo wameshindwa kuipata. Nataka nikwambie kwamba unapodhani ya kwamba amani ya moyo inapatikana kwa vitu, utavitafuta vitu, lakini utavitumia hivyo vitu kujiharibu mwenyewe. Sio kila wanaotumia madawa kulevya ni kwa sababu ya umaskini au msongo wa mawazo. Ni kweli wapo ambao kwa sababu ya msongo wa mawazo wanatumia vitu kama bangi, pombe kwa ajili ya kuondoa ule msongo na kutuliza akili kwa muda, lakini wanaharibu miili yao. Lakini je, wajua ya kwamba kuna watu ambao wanatokea familia zenye uwezo wa fedha na kila kitu, lakini wanaishia kutumia tena vitu kama hivyo ambavyo vinaharibu miili yao kama bangi, heroin, cocaine? Ndipo utagundua ya kwamba amani ya moyo haipatikani kwa kuwa na vitu. Baada ya kuvitafuta vitu na kujaribu kila aina ya furaha na starehe unayodhani ya kwamba itakusaidia, bado amani ya moyo hukosekana. Ndipo hujaribu vitu vingine na huishia kuharibika. Watu wanajiharibu kwa furaha wakidhani ni furaha, kumbe inaharibu. Lakini amani ya moyo inaweza kupatikana kwa njia moja tu, haijalishi una vitu ama huna vitu. Hii siri ukigundua utakuwa na amani ya moyo. Mimi hii siri nilipoijua inagusa moyo wangu sana na inanifanya niwe na nguvu siku zote. Mara kwa mara imekuwa ni rahisi kwangu kuamini kuwa Mungu anaupenda ulimwengu na kuwa Yesu analipenda kanisa lake. Lakini sikuona sababu yoyote ya yeye kunipenda mimi, sikuiona kabisa, sikuiona. Hivyo nimeona kuwa hakuna sababu yoyote kwa upande wangu. Ni rahisi kulieleza jambo hili ninapomtazama yeye tu na si pale napojitazama mimi. Yeye ni upendo. Upendo ndio msingi hasa wa tabia yake. Hivyo ndivyo alivyo. Kuna tofauti kubwa ya kusema nguo ina maji na kusema ile nguo ni maji. Si kwamba Yesu ana upendo, ila yeye ni upendo. Fikiri katika upana wake, haielezeki. Upendo ndio msingi hasa wa kuwapo kwake. Ikiwa ningeweza kuambia kuelezea kwa lugha ya kibinadamu zaidi, ningesema upendo ndio hali anamoishi. Anapenda kila mtu, pamoja na wewe anakupenda. Unaweza usijipende, lakini yeye anakupenda. Unaweza ukajidharau, lakini yeye anakuthamini. Upendo wake hautafuti wanaostahili, bali wasiostahili. Ndiyo maana ananipenda mimi. Yesu hujishughulisha nasi mtu mmoja mmoja. Moyo wake ni mkubwa kiasi cha kutosha, upendo wake ni mkubwa kiasi cha kutosha, ana ujuzi mpana kiasi cha kutosha, na ana uwezo wa kuhusika na mtu mmoja mmoja kana kwamba huyo mtu ndiye peke yake duniani. Usidanganywe na shetani, usidanganywe na changamoto zako ukadhani hakuoni. Anakuona. Unaweza ukasema, ikiwa ananiona, mbona bado napitia magumu? Nami nikukumbushe wakati wa utoto wako.
Ikiwa hukumbuki, basi angalia jinsi wazazi wanavyolea watoto wao. Si kila mtoto anayelia anateswa, mwingine anaogeshwa. Ikiwa mzazi atasikiliza kilio cha mtoto na kuacha kumwogesha mtoto, atakuwa mchafu. Si kila mtoto anayelia anachapwa, wengine wanalishwa chakula ila hawapendi chakula. Lakini mzazi anajua chakula ndiyo njia pekee ya uhai wa yule mtoto. Ukifika hospitali, sio kila mtoto anayeumwa analia maumivu ya ugonjwa. Mwingine kinachomliza ni sindano ambayo ni tiba yake. Matatizo na changamoto isiwe ni kigezo cha kupima kwamba unapendwa au hupendwi. Yeye ana hekima kuliko wewe. Yeye ana busara kuliko wewe. Ingekuwa hakutaki, usingelizaliwa. Ingekuwa hakutaki, mimba ingeharibika. Ingekuwa hakutaki, isingetungwa kabisa. Lakini sikiliza habari yangu mimi, ikupe nguvu. Ananijua kwa jina kama anavyoziita nyota zote zisizohesabika kwa majina. Anazifahamu. Anayajua matukio yote katika maisha yangu. Anajua ya kwako pia. Lakini hunihurumia katika shida na majaribu yangu. Ananipenda kana kwamba mimi peke yangu ndiye mlengwa wa upendo wake. Wow. Ananitunza kana kwamba hana mwingine wa kumtunza. Yuko makini nami. Ninaweza kumwambia shida zangu naye hunisikiliza kana kwamba mimi peke yake ndiye ninayemsimulia na hakuna mtu mwingine anayemsimulia. Yuko makini kunisikiliza. Hukidhi haja zangu zote kama vile mimi ni mtu pekee niliyehisi kuwa na haja yoyote ile. Yeye ni wangu kana kwamba mimi pekee ndiye mwenye haki katika yeye. Na uhusiano huu binafsi wa karibu hauingilii uhuru wangu wa kuchagua. Ameniachia uhuru wa kuchagua ulio mkamilifu. Ninakosea wakati mwingine, ninamkosea, hanitupi. Na ukiona jema lolote ambalo nimefanya, ni yeye ambaye ameniwezesha. Na upendo wake ni mkubwa kiasi kwamba ilipo mgharimu yeye kuja kupitia hali ngumu, alikuja. Nilinganishe na nini ujio wake? Ninawaza na sipati majibu. Lakini kwa lugha ya kibinadamu, hebu nijaribu kukusimulia kidogo. Ni sawa na wewe uingizwe kwenye jumba lililojaa kinyesi cha binadamu kilichooza, alafu ukae humo miaka 30. Hapendi dhambi, anaichukia, maana ni uchafu kwake, lakini ananipenda mimi. Ndio sababu hata pale nilipokuwa na dhambi hakuniharibu, bali aliharibu dhambi. Pale niliposhindwa hakunitupa, bali aliniita mtoto wake hata katika udhaifu wangu. Alinishika na kunitia nguvu. Nilipokosea hakunilaumu, bali alinionya, na nilisikia uchungu moyoni mwangu. Si uchungu wa kuachwa, ila uchungu wa kumkosea anayenipenda. Na alipoona machozi yangu aliyafuta, akanionyesha msamaha wake bado uko kwangu.
Rafiki yangu ambaye umedhani ya kwamba umetupwa, nakupa habari njema, anakutafuta hapo ulipo. Haijalishi unaniangalia uko katika mazingira gani, upendo huu unakutafuta. Huenda rafiki yako amekutumia video hii, ana lengo la kukuambia bado unapendwa. Jitoe kwa Yesu. Na ikiwa ulidhani mzigo wako ni mzito kiasi kwamba shetani amekuambia kwamba baba yako hakupendi tena, hii ni taarifa, unapendwa. Ikiwa ananipenda mimi, anakupenda na wewe. Nilipojua ananipenda, amani ya moyo ilijaa. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa na kuona hufai kuishi. Una thamani kubwa kwake. Jisemeshe, ninapendwa mbinguni kuliko ninavyoelewa. Yawezekana hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nipende kutoa wito sasa, popote ulipo, mpokee Yesu. Si kwa njia ya kuniandikia barua, si kwa njia ya kuniandikia ujumbe, ila ni kwa njia ya imani. Hapo hapo ulipo, huyu Yesu yupo. Unanitazama ukiwa chumbani, Yesu yupo. Unanitazama ukiwa barabarani, Yesu yupo. Tunapokwenda kuomba sasa, ili amani hii tuame katika moyo wako. Ikiwa hujampokea Yesu katika maisha yako, unaweza ukafuatisha maneno haya ninayoomba uyafanye kuwa yako kwa njia ya imani. Ikiwa unaweza kufumba macho yako kwa ajili ya maombi ili kuondoa interaction ya vitu vinavyokuzunguka, fumba macho. Ikiwa huwezi, upo kwenye gari, sikiliza kwa makini hili ombi na litamke ndani ya moyo wako na linakuwa lako. Tuombe. Sema maneno haya baada yangu. Baba Mungu, ninakupenda. Ninakiri mimi ni mwenye dhambi. Ninaungama mbele yako. Ninatubu na kugeuka ili nikutazame wewe. Nisamehe dhambi zangu kuanzia leo. Jina langu likafutwe kwenye kitabu cha hukumu na jina langu likaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa ninakiri mimi ni wako. Nipe nguvu ya kushinda dhambi. Nipe nguvu ya kukumbuka kutubu ninapokosea. Asante kwa kuwa umenisikia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Rafiki yangu, kwa maneno haya machache, wewe sasa ni mtoto wa Mungu. Umeingia katika ufalme wake. Kitakachofuata, endapo hujabatizwa, utabatizwa sasa kama Yesu alivyobatizwa. Hiyo ni ishara ya nje ya kile ambacho kimefanyika leo. Unaweza kutuma ujumbe wa WhatsApp wa mahali ulipo ili tukuelekeze kanisa ambalo unaweza ukaenda ukafanyiwa huduma ya ubatizo. Namba yetu ndio inayopita hapo. Hiyo ndio namba ambayo utatuma ujumbe wa WhatsApp. Taja jina lako, nchi na mahali ulipo, tukuelekeze kanisa ambalo unaweza ukabatizwa. Lakini kabla hujabatizwa, wewe ni mtoto wa Mungu, wala usiwe na wasiwasi, kwa kuwa tayari umemkiri Yesu leo. Na baada ya haya, nahitaji kuomba kwa ajili ya wote ambao wanapitia hali ya msongo, kuvunjika moyo, na hii amani ya Yesu Kristo iweze kutawala maisha. Na nitaomba kwa ajili ya wagonjwa pia. Tuombe.
Baba Mungu mtakatifu, ninakutukuza kwa muda huu. Mtoto wako huyu amesikiliza maneno haya, yameugusa moyo wake. Amekosa amani ya moyo kwa sababu ya kutazama vitu badala ya kukutazama wewe. Nami nakusihi sasa amani yako ikapate kuingia ndani yake. Ujaze moyo wake furaha, amani ipitayo fahamu ya kibinadamu. Muondolee msongo, mpe furaha kwa kuwa wewe unaishi ndani yake. Ninakutukuza kwa kuwa umesikia. Asante kwa kuwa utaingilia kati mambo yake. Ingilia kati ndoa yake. Ingilia kati changamoto anayoipitia kwa watoto. Ingilia kati huyu ambaye anaomba kwa ajili ya ajira. Ingilia kati huyu ambaye anapitia manyanyaso kazini. Ingilia kati huyu ambaye anapitia manyanyaso kutoka kwa ndugu wa karibu. Ingilia kati, lakini ukamponye huyu mwenye maumivu. Hivi anaposikiliza sasa, nguvu yako ikapate kumshukia kwa namna ya pekee sana, na akapokee kufunguliwa kwake. Ninakutukuza kwa kuwa sasa nguvu yako ya uponyaji inapita kwa kila anayesikiliza, hata aliyefungwa na nguvu za giza, pepo wachafu wanaondoka kimya kimya, wanahama kimya kimya na kumwacha mtoto wako akiwa huru. Asante Mfalme wa amani, asante kwa kuwa unatenda na utatenda haya na kuzidi, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante kwa kuwa sehemu ya masomo haya. Nikukumbushe, usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Ikiwa upo Tanzania, sikiliza Radio Morning Star, redio ambayo itakuletea tumaini katika maisha. Ikiwa una king'amuzi cha DSTV na uko Tanzania, nadhani na baadhi ya maeneo, huenda walioko nje hapa sijajua, lakini usiache kuangalia Hope Channel Tanzania. Walioko nje ya nchi, Hope Channel inapatikana katika lugha ya Kiingereza. Popote pale, Bwana awabariki. Usisahau kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata masomo mara yanaporushwa. Bwana.